Dada. Za asubuhi dada.
Safi, siza kwako.
Nimeitika wito wako dadangu.
Nashukuru sana kwa kuinikita wito wangu. Nilichokuitia hapa mdogo wangu ni kukusihi tu.
Kama lipi dadangu?
Mambo unayoyafanya mimi siriziki nayo. Kuhusu yule binti mdogo wake mume wangu. Nahisi kuna mahusiano wewe na yeye.
Mbona mimi sihusiki na chochote kuhusu hilo?
Sikiliza nikwambie. Huwezi kushindana na mimi, mimi mkubwa tu wa kwanza kuzaliwa. Huwezi kufanya jambo mimi siolijua.
Nafahamu, ila kusema kwa kweli tu mimi sihusiki na chochote. Yaani simfahamu kabisa dada. Simfahamu dadangu.
Sikiliza nikwambie, mume wangu atachokufanya wewe kuhusu yule binti sijui.
Kusema kwa kweli mimi sina hata ule urafiki, yani mazoea na yeye sina, sipo nayo kabisa. Kwa hiyo tuma tu ambayo inakuja kunifikia mimi, lakini kusema kwa kweli mimi sifahamu chochote na sihusiki naye kabisa, simjui kifupi.
Ndo tatizo lako hilo, kila kitu ukiambiwa uwaga ukubali, unakataa tu.
Sio kweli dadangu, sio kweli kabisa. Mimi simfahamu huyo binti na sina mahusiano naye kabisa, yaani sina mahusiano na yeye.
Sikiliza nikwambie, yule kaka yake anavyomthamini mdogo wake, akija kikukamata wewe, sijui nini kitachokukuta wewe.
Sijui nikwambiaje, ila mimi simfahamu kikweli. Yani amini tu ninayosema kwamba mimi simfahamu, simfahamu kabisa. Yaani sijui, sijui, sijui.
Mimi ndo nakutetea hicho. Wewe japo unasema ukijui, lakini utakuwa unajua. Ila unataka kunizunguka mimi. Sasa endelea.
Sasa ndo nini jamaa yangu naweka mpaka sasa hivi hapa?
Kuna kazi nilikuwa namalizia pale ndio maana nimechelewa.
Kwa hiyo kazi zako ndo za umuhimu sana. Mimi umeniita tangu muda gani mpaka sasa hivi nipo hapa jamaa yangu?
Si nimekwambia kuna kazi nilikuwa namalizia, basi nifanye nisamee bwana.
Au si?
Yaishe.
Ah, unazingua bwana. Ila poa. Ah, niambie umeniitia nini sasa?
Wewe hujui bwana, si kuna ule kijana pale aliyokuja ule mweusi ule mfupi, mimi nitokea kumuelewa sana, afu nashindwa kumfuata kwenda kumwambia.
Yaani tatizo lenu nyewe wanakaa kijijini hapa. Yaani kila mwanaume mgeni ambaye anafika, yaani nyinyi kumshobokea shobokea tu. Yaani au kwa sababu katoka, yaani katoka mjini mgeni eh?
Umeanza na kwani mimi unijui wewe?
Ah. Haya. Kwenye akiba yangu ipo shilingi ngapi hapa?
Ah, buku tu sina kutosha.
Hiyo michongo ya tamaa hiyo. Yaani kazi yote mimi naenda kufanya kule naweza nikapigwa mimi nikaumizwa kule kwa sababu ya buku
Basi 2000.
mbili.
Ndio.
Kwa hiyo fanyie basi mazingira yenyewe nipate.
Baadaye pale njoo barabarani nitakupatia 2000 yako.
Sasa mimi baadaye nakuja road nakuja kutengeneza mazingira alafu nakuja unaleta miausho utakuwa tuelewani jamangu.
Ah, usijali bwana, nitakupatia.
Au sio? Basi poa mida.
Poa.
Nimekusubiria nyumbani, nimeona unachelewa kurudi, nikaona nikufate huku huku shamba.
Kwa jambo gani dada?
Ehe, na huo mua umepata wapi? Maana sisi hapa hatuna miwa.
Huku kuna rafiki yangu tu hapo mtaani amenikabidhi.
Umeanza tabia zako za wizi eh?
Hapana dadangu, mimi kuna rafiki yangu amenikabidhi hapo mua huu.
Maana hapa watu wote wanajua sisi hapa hatuna miwa. Leo hii nakutaona kula miwa hapa. Unasema akupa rafiki yako, rafiki yako wewe, rafiki yako gani?
Dada, si nimekwambia kuna rafiki yangu amenikabidhi huu mua. Nimemkuta tu kijana mwenzangu hapo anakula na mimi akanikabidhi. Ndio huu unakula hapa.
Aya, kaukabidhi rafiki yako sawa. Ila tabia unaenda nayo mimi sijaipenda.
Kama lipi tena?
Kuna binti unamfuatilia wewe, yule binti ni mwanafunzi.
Binti gani tena huyu?
Kuna binti yupo unamfuatilia, usikatae, ni kweli kuna binti unamfuatilia, ila yule binti ni mwanafunzi.
Alafu unajua dada, mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Umekuja na swala mua, mara Umekuja mara binti. Unajua sikuelewi kabisa ni siku ya leo.
Sio unielewi. Kwani mabinti wote hawa hujawaona mpaka umfuate yule mwanafunzi?
Unajua dada, unavyoongea leo wewe sio mtu wa kwanza. Kuna mwingine ashaniambia kwa masuala kama haya, na alafu tena wewe unarudia dada, unakuja kuniambia masuala kama haya. Unajua mimi unanichanganya. Yaani mimi sielewi kabisa. Na mimi unanijua kabisa kwamba sina kawaida hiyo dadangu.
Ukiona mtu mpaka anakufuata, basi tambua hicho kitu ni cha ukweli.
Kifupi mimi simfuatilii binti yoyote katika kijiji hiki dadangu.
Sasa wewe kataa, ila sio sikia la mkuu uvunjika guu.
Una maana gani dada?
Ah, wewe si unakataa? Sasa kama unakataa endelea kukataa. Mimi naondoka. Nilikuja nilikwambia maneno hayo tu kwa sababu umechelewa kurudi. Ili swala nimekaa nalo muda mrefu sana linaniumiza. Sasa nimeona nikuambie leo. Ni hivyo.
Pasha kuwa jawa.
Kama mwanangu umekuja, umetoka kwenu huko, sasa hivi umekuja hata kuja kunisalimia jamangu mpaka mimi nakutafuta.
Ah, unajua harakati za kazi tu. Nimebanwa na kazi nyingi hapa nyumbani.
Hata kama bwana, mimi mbona nilikuwa nikisafiri nikija na kuita jamangu napiga story nini?
Ah, ni kweli sikatai.
Ila
Ila sasa hivi
mwanangu hapa kuna issue, kuna mtu mimi kaniagiza.
ni shughuli gani hiyo?
Hapa mimi kuna demu ameniagiza. Ameniambia yani anakupenda vibaya na ule demu kama unamkubalia yani kila kitu kinakaa fresh yani mazingira yote.
Kusema kweli masuala mapenzi na mimi sasa hivi ni bado sana. Yaani sifikiri kabisa kuwa na mpenzi ndani ya kijiji hiki.
Unajua jamaa yangu Zali demu anajitokeza anakuja tu mwenyewe ile hii anajileta afu unakataa. Demu ana mihela mwanangu.
Nimekwambia masuala mapenzi sasa hivi sihitaji.
Wewe mwanangu kombola nini?
Wewe umesahau ndugu yangu. Mimi masuala mapenzi sihitaji. Na mwenyewe unajua kabisa mimi nishateseka sana kuhusu mapenzi. Nishajifungia ndani. Nishalia sana. Ah, kusema kweli mapenzi sihitaji tena.
Wewe jamaa yangu ndezi eh. Yule alikuwa anajifungia ndani kwa sababu yule mwanafunzi. Huyu sio mwanafunzi, huyu mwanangu yani kila anajitegemea yani kila kitu yani. Yaani demu anakuja kila kitu yani na hata hivi vichupi vyako utabadilisha hivi ukiwa na yule.
Poa. Mimi nitakupa jibu.
Kwa hiyo nikamwambia kila kitu fresh au?
Ah, ukaambia fresh vipi sasa?
Sasa kila kitu fresh umekubali?
Nimekwambia nitakupa jibu.
Basi poa wenzetu. Ya mwanangu zingatie demu nini kakukubali ujue wewe.
Ah, anikubali wapi bwana, hao ndo wale wale.
Haya baki hivyo hivyo na ujinga wako. Wewe kila siku ndo wale wale ndo wale wale.
Nilikumisi sana. Nimekusubiri kwa muda mrefu.
Hata mimi pia nimerudi. Ujio wangu si wa shari.
Hivi kwa nini uliamua kufanya hivi?
Niliamua, sio niliamua kwa sababu gani kufanya hivi. Ni maisha, ni changamoto tu za maisha. Niliona bora niende nikatafute maisha, kwa sababu tukiishi pamoja kwa muda mrefu tunaweza tukafanana sura.
Kwa hiyo nadhani hivi ulivyorudi baadhi ya maisha yatakuwa yashabadilika.
Yeah, 70% inawezekana yakabadilika, sio 100%.
Haya, ila kaa ukijua mimi nakupenda sana.
Hata mimi pia.
Za saizi brother. Samani, naomba kuuliza. Kwa Bibi Nyamwangia hapa wapi mtaa huu? Kaka, naomba nikuulize. Kwa Bibi Nyamwangia wapi hapa? Maana nimeelekezwa tu kwamba ni mtaa huu, lakini sehemu yenyewe sifahamu na mimi ni mgeni kwenye kijiji hiki. Nilikuwa naomba niulize njia.
Kwa Bibi Nyamwangia wapi hapa? Itakuwa hujanielewa kaka. Naomba nikuulize, kwa Bibi Nyamwangia wapi hapa? Maana mimi ni mgeni.
Kutana jamaa hilo, yaani mshikaji haongei. Mimi nimemuongelesha maneno kadhaa, hajanijibu. Mwisho wa picha yani kanyosha tu kidole kama hivi.
Ule si yule mjamaa ulonyo wa kipala yule.
Jamaa lina kipara hivi afu mfupi mbavu mbavu hivi.
Shemeji yako yule, ule wa kusoma ulikuwa unamfuatilia. Sasa hapa ndo blaza yake.
Ah. Kwa nataka kuniambia yule binti yule ndo kakake.
Yaani wewe ndo kaka yake. Sasa ngoja nije kukuelekeza vizuri. Alafu ndo utamjua jamaa wa aina gani. Wewe unanichukulia chukulia poa tu. Yaani yule jamaa yule hapa kijijini hapa. Hana mazoea na mtu yoyote. Nani ana sijui ukaa na mtu, ana rafiki, yaani ukaa kama hivi tulivyo kama mimi na wewe. Habari hizo hana.
Unayosema mimi naweza nikaamini kwa sababu ile jamaa kwanza linatisha. Yaani nilivyoliona tu ah. Afu sasa yaani ilikuwa kichakani tupo watu hao wawili, mimi na yeye. Ikaniingia hofu hadi nikawa naogopa hivi. Nikapishana nao tu hivyo hivyo. Si unajua kiume, nikajikaza kiume tu nikapishana naye.
Yaani yule jamaa kama unalikuta kwake libekaa. Maji likaguzu. Yaani lile aliongei, unaweza kusema bubu lile.
Ah, jamaa anatisha.
Nakwambia hivi, yule jamaa hataki shobo kabisa. Na hata hivyo mimi nimeshangaa unamuogopa kwa nini? Shemu wako ujue yule.
Shemeji yangu.
Hey, ndo unajua leo baba. Yaani wewe shemeji yako kile kisikonga kile kidale cha kisikonga kile kifuata kile. Sema sijui pini piskali yule mwenye macho kama gololi za shaba. Sasa yule pale ndo chula, yaani yule pale ndo blaza yake.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule kibinti kinachokifuatilia fuatilia kile yule ndo kaka yake.
Ehe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi nilikuwa naye kanyaga kumfuatilia mdogo wake, si ndio?
Amna, ulikuwa kanyaga ulikuwa unayaoga yale. Wewe mwanangu habiba, tufanye mpango tumfuatilie tu.
Sasa mwanangu wewe unipendi, unataka nife au nini?
Amna mwanangu. Sema tatizo lako wewe unapenda sana kufuatilia wanawake. Ungekuwa kama mimi hapa. Yaani mimi habari za mademu mademu hivi sifuatilii. Yaani mimi na mademu vitu viwili tofauti. Ndio maana kuta mimi nafanya mambo yangu.
Mwanangu wewe unipendi. Wewe unipendi.
Ah, sikia. Sasa hapa cha kufanya tunaenda kumfuatilie sasa yule demu.
Ah wewe. Mimi sitaki tena kabisa, ni sitaki. Kwa jamani nilivyomuona, eh?
Eh.
Mimi nasema akinikamata sijui.
Sasa yule ukimfuatilia fuatilia dada yake, hiki kichwa hiki, baba unaweka leani huko.
Kusema kweli kuanzia leo yani mimi dada yake sifuatilii tena ndugu yangu. Yaani sitaki kabisa, sitaki kusikia swala hilo.
Mimi ndo kama nilivyokuambia. Yaani yule jamaa sio mtu wa kunishobokea yeye, sio wa kunishobokea dada yake. Yaani yule bora ukimuona hivi, wewe fanya vile kama kutana na jiti au siki. Kavipi lipishe, kaa pembeni lipite.
Ah kweli.
Poa, mimi ngoja kwanza nifanye mazingira tupige msosi au?
Baridi na kweli da.
Poa. So da tu. Ukiwa unakuja huku unakuja hata na chumvi mwanangu, si unajua mimi nipo chaka huku.
Unajua mimi si nimekurupuka kula alfajiri tu nimekuja huku. Niliambiwa bosi ametangulia huku.
Hapa nye kibiliti sijui hata nimeweka wapi jamaa wangu.
Ushaanza tena na yeye. Na mimi leo sijakuja na kibiliti leo. Sijakuja kabisa na kibiliti leo.
Poa. Sasa hapa kavipi tufanye mpango ndoke rodi tu hapa. Maana kibiliti yenyewe sina, mimi nikajua nina kibiliti, kumbe kibiliti sina. Wenzetu.
Nilikuwa namalizia kujisomea ndio maana nilikuwa nachelewa. Lakini kaka, umenipeleka shule. Nimesoma mpaka sasa nimefikia form 4. Lakini bado unanipeleka shule unanirudisha. Usio unanifuata. Najua. Ila unachofikiria wewe, mi sipo huko. Kwa akili niliyokuwa nayo mimi, ana binti yoyote anayenifikia hapa kijijini. Nilikuahidi na kuahidi kakaangu. Wewe subiri mtihani wa taifa. Utafurahi na matokeo yangu. Nakuahidi.
Dada, mimi kukuita kwangu hapa kuna jambo nataka nikwambie.
Mhm.
Unakumbuka dada kule shamba uliniambia nini?
Nakumbuka.
Mimi dada kweli yule binti nilikuwa namfuatilia. Ila nimeona sio tena mimi nifuatilie labda nijifiche jifiche uchochoroni nini kwenye midizi vikombalala. Mimi nimeona kwangu haina sababu. Kwa hapa nimefikiria, nimeona bora nikushauri dada yangu. Mimi nahitaji nioe.
Ni sawa mdogo wangu, kama umewaza hivyo, hata mimi ndio kitu ambacho nilichokuwa nakitegemea. Na ndio maana nilikuwa nakukanya sana usifanye hivyo mdogo wangu. Sasa kama umepata wazo hilo ni sawa, ila tu nikuambie kitu kimoja. Kuwa na uhakika na mwanamke ambaye unataka kumuoa. Maana wanawake wa sasa hivi wengi hawajatulia. Kwa hiyo tafuta mwanamke wa kuendana naye.
Nitajitahidi dada yangu. Yaani nitajitahidi sana kumtafuta mwenye heshima zake, mwenye busara. Siwataki wale wanaivaa viguo mwisho humu. Hapana. Mimi nahitaji mwanamke mwenye busara zake. Hata nikileta hapa, nikimleta mwanamke hapa dada, kila mtu afahamu fulani kaoa. Sio kwamba wanataka bora mwanamke.
Hayo ni maamuzi mazuri kwa sababu hata akiwepo hapo atakuwa ananisaidia hata kupika, kuchota maji siku moja moja. Na hicho ndio matarajio yangu mimi na ndio mategemeo yangu, ndio maana nilikuwa nakukanya sana mambo yako, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Sasa kama umewaza hilo ni vizuri vile vile. Kwa hiyo jitahidi fanya hilo, mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Basi ndio kikao hiki mimi kukuita kwangu hapa. Lengo langu tu ni kuambia swala kama hilo.
Basi sawa, ngoja nikuangalizie chochote hapa ili upate kula. Au umeshakunywa chai?
Chai ni wapi? Ila mimi si upolo dada.
Ah, upolo hapa hamna, jana tumpika ugali. Wewe subiri kitakachotoka chochote ndio hicho hicho.
Haya. Ila usikose kubeba vitumbua huko ndani.
Nashukuru Mungu kukutanisha na mtu kama wewe. Nakupenda sana.
Lakini unajua mimi nilishakwambia kwamba mimi sihitaji kuwa na mahusiano na mtu wote katika kijiji hiki.
Mimi nakupenda lakini.
Ndio hivyo, mimi sihitaji tu kuwa na mtu. Na halafu isitoshe mimi salamu zako huwa nazipata kila kukicha kuhusu huyu ndugu yangu, anapambana sana kuhusu mimi niwe pamoja na wewe. Lakini kwamba mimi moyo wangu umekuwa mzito sana.
Kwa nini?
Unajua mimi nilishalizwa sana katika mapenzi, nilishateseka sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo na imani sihitaji tena kuwa na mahusiano na mtu wowote.
Kila mwanamke ana tabia yake na kila mwanamke ana uonekano wake. Unaweza ukatendwa na mwingine, mimi nisikutende wala nisikuumize. Na mimi nimekupenda kutoka moyoni na sitakufanyia chochote kibaya.
Hilo nafahamu. Lakini sasa mimi nazingatiaga msemo wa wahenga kwamba mvumilivu hula mbivu. Huenda ungevumilia ungekula mbivu na wewe.
Nimevumilia sana, na hakuna mwanamke wa Kiafrika anaweza kumfuata mwanaume na kumwambia anampenda zaidi ya mimi tu.
Hilo nafahamu. Lakini kwamba mimi nimekuambia kwamba nitakufikiria, nitakupa jibu lako. Na pia kama nikiwa sijakuona, nitamtumia hata huyu ndugu yangu kwamba akuletee jibu kwamba tunapendana au
Sawa, nakutegemea.
sawa.
Ndani umeshindwa kunijibu. Ndoo hizo hapo mbili. Moja ya baridi, moja ya moto. Unaoga baridi ya moto?
Mimi siogi maji ya baridi bwana. Sasa hivi baridi kali.
Oga maji ya baridi ili uchangamke, wewe jione ulivyochoka choka hivi.
Siogi maji ya baridi. Sasa hivi baridi kali, alafu hujui watu wengine tuna matatizo gani ya kimwili. Kila chunga huko alikokwenda.
Lakini nilikwambia usije maana huku ni hatari.
Mimi nimeshindwa kuvumilia na ndio maana nimekuja.
Hapana, wewe ilibidi univumilie, mimi ningerudi tu.
Hata kama ungerudi ungechelewa.
Hapana, nisingechelewa. Ila unafanya yote kwa sababu unajua nakupenda, hata ukija siwezi nikakufukuza.
Sio wewe tu unanipenda, hata mwenyewe nakupenda pia, na ndio maana nikaamua kuja huko.
Hivi unafikiri umekuja njiani umekutana na mnyama mkali, amekuumiza? Hauoni kama mimi ndo nitaumia zaidi ya wewe?
Nitakubali tu, hata kama nitaonana na wanyama wakali kwa ajili yako. Niko tayari kujitoa kwa chochote kwa ajili yako wewe. Kumbuka kuwa nakupenda. Bila wewe mimi siwezi kabisa.
Au sio?
Ndio.
Haya, ukiachana hapo, ule msitu wa nyuma kule, juzi tu kalikuwa kule watu na chatu. Ungepita wewe angekukamata, nadhani mimi ningejisikiaje?
Hata kama ungejisikia vibaya, lakini mimi sijaweza kuvumilia kukaa kule. Nikaamua tu bora nije, ingawa kuna msitu. Sio kama siogopi, naogopa misitu, naogopa vichaka, ila kwa ajili yako tu nimekuja.
Sawa. Sina la kusema.
Sawa. Sema mimi na shida moja.
Shida gani mpenzi wangu?
Na shida 10,000.
10,000 tu.
Ndio.
Sasa hapa ngoja bosi akija, jiwe hela inapatikana. Yaani wewe jisabia umeipata bado kuishika tu.
Kweli?
Kweli mpenzi wangu.
Nakupenda sana. Nitafurahi sana. Unajua nitafurahi. Unajua vitu viwili tu ndio ambavyo vimenileta huku. Ni hiyo pesa na kukuona tu wewe. Nimeridhika kwa kweli. Ingawa sijaipata hiyo pesa.
Usijali. Endapo bosi atakuja, hiyo hela utaipata.
Nitafurahi sana. Na wewe ndio mwanaume ambaye nitakuwa sikusahau kwenye maisha yangu.
Kweli?
Kweli.
Na ndio maana mimi nakupenda.
Kwa hiyo lini utaoga? Alafu nishakwambia yule alifukuzwa jeshini kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Alafu mbona anafaa tu kuwa shemeji yako?
Dada, tambua sisi tuko wawili tu. Na baba yetu alishasema kwenye familia yetu hahitaji mtu mwenye upotovu wa nidhamu. Na kama mimi kaka yako tumezaliwa tumbo moja, kamwe siwezi nikavunja goti langu kwa kupitisha ndoa yako wewe na yule mpuuzi.
Lakini ndo ukaoge.
Nitakapojisikia kutaka kuoga nitaoga, lakini sio kwa kuniambia wewe.
Lakini hicho ulichokutana nacho nahisi sio cha kawaida. Maana
Umepajuaje hapo nilipo? Na nilikwambia mimi sitaki kufuatiliwa.
Mimi moyo wangu bado unatapatapa kwa kazi nilokupa.
Kazi gani?
Au kumbuki ile 2000 nilikupa kwa ajili gani?
Hamna, si unajua? Mimi nimeenda kule, mazingira nimempangilia fresh, lakini amesema kwa sasa hivi yani hana muda wa na mtu kwenye mahusiano yani.
Mimi nataka uende tena. Na kuongezea hela nakupa 10,000 nenda.
Unasema?
Nakupa hela 10,000 uende.
Ujue hiyo hela 10,000 hiyo. Ya unaona umweneo ili yani lote mimi nalinda ili kwa mwezi shilingi 5,000 hii moja. Sasa hiyo 10,000 ujue, 10,000 ujue hiyo.
Ndiyo uende 10,000 lakini nakupa akishakubali. We nenda kule akikubali nakupa.
Yule akatai. Hivyo unajua nani alosababisha yani ndoa ya Diamond na Zari waachane? Mimi. Coco Beach kule. Nimeenda nimetengeneza mazingira, nimempanga Zari, nimempanga Zari, nimempanga Zari. Kweli kakubali, kaingia kwa Dogo Janja. Ndio mpaka sasa hivi na Dogo Janja, na siku ya ndoa yao mimi ilibidi niwepo. Unajua mimi nipa shilingi ngapi?
Bei gani alikupa?
Mimi nimegawa mamilioni ya hela mradi niende nikaeke mazingira fresh. Sema ndio hivyo tu. Passport yangu amenipokonya serikali.
Sawa. Mimi nataka kuonesha wewe ukonki wako kwa huyo jamaa. Nenda kamwambie. Mpaka akikubali. Akikubali mimi nakupa hela. 10,000 yako mimi nakupa.
Mi konki tena kwa hadi konki. Yaani nikienda kule hamna kinachoharibika. Unataka nikushushie moa hapa.
Wewe nenda kwanza kwa huyo jamaa, akishakubali ndo nitakuona kweli wewe konki. Nenda akikubali mimi nakupa hela yako 10,000 nakugea.
Wewe toa laki mimi nikushushie moa hapa afu ushangae. Mimi naenda kule mazingira fresh. Na nikishaenda sasa kule mshenga nakutafutia mimi. Yaani hapo ndogo shakubali mshenga natafuta mimi, sijui viubani ubani vile. Shehe natafuta vile ubani ubani ndio vile vya kunyunyiza nyunyiza nyunyiza vile. Ah, sasa hivyo vyote natafuta mimi yani. Alafu utakuja kuona.
Haya sawa, wewe nenda, akishakubali ndo hayo yote yatatokea.
Mimi naenda nakuletea geto kabisa yani.
Haya sawa.
Oh, wewe mwenyewe si utakuja kuamini. Yaani mimi nikienda kule yani siharibu kitu. Naenda na kuchukulia zigo lile na kuletea pwa, hela yangu nataka. Hiyo hela ujue.
Sawa nenda. Mimi nakupa hela yako. Uende akubali usizingue. Sio unakuja hapa tena unakuja kuniambia eti amesema hivi amesema hivi. Mimi nataka akubali. Akishakubali mimi nakuungia hata 15,000 hata 20,000. Si unanielewa?
Ah? Poa basi, kuhusu mazingira ya hela mimi nitaenda. Na nikienda mazingira atakuwa fresh. Azingui kwa sababu yule jamaa yangu.
Haya sawa. Sio unaongea tu hapo.
Ah, tatizo lako mwanzo ilikuwa ndogo, sasa 2000 mimi sinaenda kupata chumvi tu. Ila hiyo 10,000 mazingira mbona atakaa fresh.
Haya sawa.
Wewe utaamini mwenyewe ndio utajua kama upo na jeshi hapa.
Nakutegemea ujue.
Nitegemee.
Haya.
Kwani mimi si ndio umenipa dili?
Sawa.
Poa. Da. Ya mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Kitu gani tena?
Yaani mtu unakaa kabisa unalia kwa sababu ya mapenzi. Yaani unalilia mwanamke.
Baba, kauli yako hiyo, kauli unaiponza hiyo. Kauli yako hiyo.
Kauli nini jamaa yangu? Yaani sisi ndo familia Mzee Mikole. Hatufagifagilii machula yani. Sisi wanawake kwetu yani kama gundu tu. Ongelea wanawake.
Wewe utakuwa hujui kupenda, mapenzi huyajui ndio maana.
Au sio?
Ila zako naye unajua mapenzi, kauli kama hizo haongei kabisa.
Poa, ila achana na hizo mada.
Oya, unajua mimi nimekuja hapa kwa mazingira ya yule demu.
Demu gani tena huyo?
Yule demu ambaye ananisumbua kila muda salamu zako ananiambia nikufikishie.
Mimi nishakwambia ndugu yangu. Mimi sihitaji kuingia kwenye mahusiano.
Sikia nikwambie. Yule demu anakupenda kweli na anahitaji kuwa na wewe. Hivi ujiulize mara ngapi anakusumbukia?
Yaani wewe itakuwa katika listi yake wale watu 100. Sijui sasa hivi ana watu 50, umeelewa sijui. Na mimi niwepo mmoja wapo. Na mimi nije kulia. Sasa mahesabu za kuja kulialia baadaye mimi si mind.
Jamangu, napoteza bahati. Kwa mwanamke wa Kiafrika au mwanamke wa Kitanzania kumfuata mwanaume na kumwambia anampenda ni kitu kigumu sana. Ila mwanamke amekufuata amekwambia wewe nakupenda, ni kweli ana upendo wa dhati na wewe. Elewa hivyo.
Kusema kweli mimi sihitaji kuwa naye.
Sikia nikwambie. Hivi imagine wewe ndo unakuwa yeye na yeye ndo anakuwa wewe. Alafu anakufanyia kama hivi, ungekuwa unajisikiaje?
Si ndio maana nimesema kwamba sihitaji tena kulialia. Yaani uko na mimi hayo ni maumivu tu yanayofuata. Na mimi sihitaji kulia. Samahani lakini kwa hilo nitasubiri kidogo.
Sikia nikwambie. Yule mwanamke ana upendo wa dhati na wewe. Na ndio maana amekufuata amekwambia. Hivyo unavyojiangalia ni mwanamke gani hapa kijijini kwetu atakufuata atakwambia anakupenda? Yaani sio kivyovyote, sio kimaumbile, sio kwa sura, yani kivyovyote vile hamna mwanamke ambaye atasema wewe anakupenda. Ila yeye amejitokeza amesema anakupenda, na mimi nikiangalia ana upendo wa dhati kwako.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwanangu nimeokota dodo katika chini ya mbaazi yani.
Si bora kwa chini ya mbazi. Umeokota dodo kwenye mchongoma. Ndio hili sasa. Amini jamangu.
Sema unaongea inawezekana kwa kweli kwa sababu mimi toka nizaliwe unajua sijawahi kuambiwa napendwa ujue.
Haya. Ndio umeambiwa sasa. Na demu anakulilia daily. Wewe tu.
Hapa mwanangu. Wewe itakuwa kweli unachoongea. Afu wewe ndio maana mimi nakukubalika katika madini yako. Ah, mwanangu James.
Sasa je, mimi nilikwambia yani mazingira fulani ile demu amekuzingatia. Ila mwenyewe ndio ulikuwa unazingua zingua sijui nini nini nini. Utakuja ufe kiolo.
Kweli baridi. Sasa wewe mpangilie, mimi niko fresh.
Ah. Poa, mimi nitaongea naye, nitakupangia ni simu ya kukutana au nitakuja mimi nitakupa taarifa.
Basi baridi, mimi hapo sema lake nakusikiliza wewe.
Wewe nisikilizie mimi.
Ukinichoma umenichoma wewe.
Nikuchome nini babu? Kwani hapa kaja nani? Nimekuja mimi?
Eh.
Nitakuja tena kupa mazingira yote yani.
Basi baridi hapa.
Poa.
Dada mambo. Dada, samahani kidogo. Nakuomba sogea hapa. Sogea hapa dadangu. Samahani kidogo, sogea hapa nakuomba. Dada, mimi naitwa Amiri, labda mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Leila.
Ah, ni mgeni katika kijiji hiki eh?
Hapana.
Samahani, mimi nilikuwa nahitaji nikufahamu. Hapa katika kijiji hiki na imani wewe mgeni. Unaishi kwa mzee nani?
Kwa mzee Mbonde.
Ah, hapo.
Eh.
Wow. Poa, samahani kidogo, kuna kitu nilikuwa nahitaji niongee na wewe.
Unaweza ukaongea.
Dadangu, wewe ni binti mrembo sana. Na katika mboni zangu za macho sijawahi kuona binti mrembo kama wewe.
Kivipi?
Dadangu, mimi nimevutiwa na wewe. Nahitaji tuishi kimapenzi.
Hapana, siwezi kuishi na wewe kimapenzi kwa sababu na mtu.
Oh. Sawa. Naweza nikapata labda nafasi ya kukaa na wewe pamoja, labda kwa sababu ushasema una mtu, huenda mwenyewe akawa anakufatafata nyuma nyuma.
Hata hapa tunaweza tukaongea. Mbona ni sehemu nzuri tu.
Sehemu hii unaiamini kweli? Mimi siiamini. Tungepata sehemu nzuri, baa nini, tunakunywa moja moto moja baridi, kipepo cha bahari kikiwa kinatupiga.
Kama unahofia sasa, kwa nini unataka kuendelea kuongea na mimi? Alafu tu mimi nikwambie kitu kimoja. Naomba ongea pointi ya msingi. Umenisimamisha hapa, sio kama labda sina kazi. Umenielewa? Na mambo mengi ya kufanya, ila kwa heshima tu nimeamua nikusikilize. Umenielewa? Naomba niambie ulichonisimamishia hapa, lengo ni nini?
Nakupenda tuishi kimapenzi. Nahitaji niwe na wewe. Nimetaka kukupenda sana dadangu.
Nimekwambia siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu na mtu nyuma yangu. Mimi naenda.
Dada, dada.
Yaani wewe jamaa yangu ndo unatokea sasa hivi, tangu muda mrefu mimi nakusubiri wewe afu wewe haupo.
Tulia babu, subiri kwanza nikuelekeze. Wewe unakuja na ukali ukali tu vipi?
So hivyo bwana, wewe unazingua tunacholeshana, yani muda mrefu mimi nakaa nakusubiri afu wewe mimi jamaa yangu mpaka sasa hivi unanifelisha. Demu kakaa kule mpaka kaondoka yani.
Mwanangu, kuna bonge la demu limeshuka katika kijiji hiki. Piskali kweli. Sasa wewe unakuja kuniambia tia habari yule mtu mfupi yule.
Yaani kijijini hapa hamna demu zaidi ya yule. Yaani wewe ndo mwanamke mzuri kijijini, afu wewe unazingua zingua yani.
Kitu cheupe, kitu cheupe babu. Yaani mtoto mweupe na ukimpeleka idara zote ametimia. Sasa uniambia mimi kitu kifupi kile, mimi mwenyewe mfupi na yeye mfupi, tutazaa nini sasa? Tutazaa jiwe?
Yaani babu, yaani katika watu wanaoyumba wewe unayumba. Yaani wewe unakaa unapenda penda ovyo tu, kila mwanamke unampenda. Unataka upende wangapi jamangu?
Baba, kauli hiyo. Kauli hiyo.
Kauli nini bwana? Ah, unazingua.
Kauli hiyo. Nisije nikakuona kesho kesho kutwa nalia.
Mimi nilia kwa sababu ya mapenzi? Mimi siwezi kulia kwa sababu ya mwanamke hata siku moja. Ila wewe jamangu unayumba. Yaani demu yule.
Kwa hiyo unanikataa?
Yaani nakukataa tena wima. Yaani wewe jamaa wewe. Yaani wewe ushakuwa snitch tayari wewe.
Basi baridi kama umenikataa basi mimi ngoja niondoke zangu. Ila mimi nilikuwa nakufuata wewe, tuende zetu tukutane kwa Mama Amina hapo, tu enjoy maisha. Piskali niliyopata mwanangu kwanza, piskali kweli.
Sasa vipengele kama hivi si vya kufelishana hivi. Yaani ninapanga mazingira fresh, natokea unayumba sasa.
Nenda na mimi naondoka zangu kwa sababu si ushanikataa.
Mimi nishaukataa yani babu wewe unazingua. Yaani mazingira ninapanga fresh afu unakuwa kama mtoto wa kike jamaa yangu naye vipi? Unazingua bwana. Ah.
Unajua mimi bado navumilia sana kama ulivyoniambia. Na pia nasubiri kupata jibu langu zuri sana kutoka kwako. Ni ukweli tu kama nilivyokuambia, wewe ni binti mzuri sana katika kijiji chetu hiki. Na mimi sipo kwa ajili ya kukuchezea kama nilivyokuambia. Yaani kifupi nahitaji nikuoe.
Sikia nikwambie, mimi na mtu kwa sasa siwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine. Ila tu kama utanivumilia, nipo kwenye uchunguzi. Baada hapo nitafanya maamuzi. Naomba nivumilie.
Kweli mimi bado navumilia na nipo na uvumilivu mkubwa sana kuhusu wewe. Lakini tambua na mimi binadamu na nina moyo, nina hisia, nakupenda. Na
Kumbuka mimi ni binadamu na mimi pia. Na nina moyo mmoja. Umeona? Na moyo mmoja siwezi nikapenda watu wawili, na ndio maana nikakwambia subiri niangalie lipi nitakuwa chaguo langu ni sahihi. Kama atakuwa ni huyo ambaye nipo naye ama ni wewe. Nipo kwenye uchunguzi. Kama nitajua kwamba ni wewe, mimi nitaachana na huyo ambaye nilionaye.
yaani mimi sikufichi, kikweli naumia, nateseka sana juu yako wewe. Hasa pale ninapokuona moyo wangu unashtuka sana. Yaani nakupenda, nakupenda mpaka nashindwa.
Mimi naomba tungesimama kwanza afu tungeongea hapa.
Yaani mimi nakupenda mpaka nashindwa kujizuia. Na mwenyewe unalifahamu hilo.
Nalielewa, sio kama labda silielewi, na najua mtu akimpenda mwenzake anaumia vipi. Umeona? Lakini siwezi nikakukubalia wewe wakati nipo kwenye mahusiano na mtu. Mimi nimekwambia hivi, nipe muda nijifikirie. Yupi nikiona nitakayemuona sahihi ndio huyo nitafanya maamuzi naye.
Unajua mimi naumia sana katika moyo wangu. Na nivumilie nivumilie imekuwa ni nyingi sana. Mimi nashindwa kuelewa. Lakini tambua mimi naumia, nateseka kwa ajili yako. Mimi nakupenda.
Yaani nimekwambia hivi, siwezi mimi nikakubali kuachana na nilionaye nikakufuata wewe. Yawezekana wewe ndo ukaja ukanitenda, ukanifunua, ukaniacha, mwisho wa siku nahangaika natafuta pa kwenda. Iko kitu siwezi nikakifanya. Siwezi nikafanya kitu kwa kukurupuka.
Lakini mpaka sasa hivi na imani ushamjua ni sahihi yupi. Kwa sababu toka ulianza kuishi naye huyo ambao unaishi naye, si anakudanganya tu. Umeishi naye kwa muda gani? Anakwambia nitakuoa, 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 nitakuoa. Mwisho wa picha mpaka hivi sasa hajaleta barua kwenu, hajaleta pesa aina yoyote, hajulikani. Lakini mimi ukinikubalia, nafika kwa wazazi moja kwa moja, natoa kila kitu na kuoa na mambo mengine yanaendelea.
Sikiliza nikwambie kitu. Sasa hivi katika huu ulimwengu kuna wanaume na watu wenye jinsia ya kiume. Sasa inawezekana naye mwacha ndo akawa ni mwanaume na kupata wewe mtu mwenye jinsia ya kiume. Nitakuja kuharibikiwa. Sitaki.
Unamaanisha nini hapo dada? Sijakuelewa ujue.
Kwa haraka haraka hauwezi ukanielewa. Umeona? Mpaka nitakapokaa Kulijadili hili neno nikajua yupi ni sahihi, ndipo utajua mimi nilikuwa namaanisha kitu gani.
Ila poa, tuachane na hayo. Tambua mimi nakupenda kama nilivyosema. Na mwenyewe unajua jinsi ninavyoteseka, ninavyojificha jificha mara hivi na hivi. Mimi hali hii nishachoka kikweli, sikufichi. Nahitaji nifike kwa wazee, nikuoe. Na huyo ambao unasema wewe anakupenda, mimi nahisi kama hakupendi. Kwa sababu ningekuwa anakupenda wewe, sasa kuchukua kuweka ndani.
Hata naye nilionaye naye ananipenda na mimi nampenda.
Sio kweli. Huyo ulionaye hakupendi, anakudanganya.
Laiti kama angekuwa anipendi, asingekuwa ananihudumia, asingekuwa ananiita kwake naenda, asingekuwa yani angeniambia tu kama anipende, angeniambia bwana, kila mtu angalie maisha yake. Lakini wewe mpaka unakuja unaniambia mimi ulionaye hakupendi, basi inawezekana wewe ndio ukao unania unitoe kwa nilio naye ili nije kwako uje uniharibie maisha yangu.
Yaani mimi ukinikubalia, sio kwamba eti utakuja nyumbani na utatoka. Mimi nakuchukua na kuweka ndani kabisa. Yaani unakuwa mke wangu. Sio tena ile eti kuibana sijui mara hivi mara hivi. Ah, hapana. Nahitaji wewe uwe na mimi.
Sikia, kilichobaki sitaki kufanya kitu kwa kukurupuka. Nipe muda nikajifikirie. Baada ya hapo nitajua, ndipo nitakapofanya maamuzi. Ya nini nikurupuke?
Sawa, mimi nitavumilia, lakini jua mimi nateseka sana katika nafsi yangu. Nakupenda na nahitaji niwe na wewe.
Hata mamangu mzazi naye ananipenda pia kama unavyonipenda wewe. Hata naye nilionaye naishi naye ananipenda kama unavyonipenda wewe. Na yeye tena na mimi nampenda zaidi yako wewe. Na ndio maana nikaamua nikakwambia kwamba nipe muda. Siwezi nikaforce.
Basi sawa. Sawa, mimi nitakuvumilia mpaka ile muda utakaofika. Ila tambua mimi nakupenda sana. Na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako wewe.
Sawa tu. Sawa, nimekuelewa.
Poa, bye.
Haya.
Nataka kuniaga ulikuwa hutaki?
Siku nyingine.
Leo ndo siku pekee katika maisha yangu nayotaka kukuthibitishia ndani ya kina cha moyo wangu kuwa shabaha niliyokuwa nayo siwezi nikafanya makosa, na kupitia hiki ninachotaka kukifanya utapata majibu sahihi kuwa mimi na huyo ni nani mwenye mapenzi ya dhati. Hapa natumia macho ya rohoni kuthibitisha upendo wangu katika maisha yako. Jiandae na usisahau kuwa mimi ndo mwanamume mwenye mapenzi ya dhati maishani kwako kuliko yoyote yule.
Hivi kwa nini nimefanya hivi? Mapigo ya moyo wangu yameshtuka na milango ya moyo wangu imefunguka kwa ajili yako. Naomba usiniumize. Nimekubali ombi lako.
Asante kwa kupokea hisia zangu. Nahitaji twende nikuthibitishie mapenzi ya dhati kutoka kwangu.
Nasikitika sana kuacha mti wenye matunda yaliyokomaa.
Una maana gani?
Mimi na wewe hatutaendelea tena kuwa kwenye mahusiano.
Hebu acha utani wako bwana. Kwani leo ni sikukuu ya wajinga?
Hapana. Ila tu nimekaa na kufikiria, nimeona nikuletee huu ujumbe kuwa mimi na wewe ni basi tena.
Ni kweli. Nimeangalia kwenye mboni za macho yako. Unamaanisha unachokisema.
Ndiyo, niko serious na ninachokisema.
Ina maana ni kweli umeamua kuniacha na upendo wangu kwako umepotea kizani,
Hilo ndio jibu sahihi.
na mapenzi na upendo wangu wote niliokuwa nikikuonyesha hauna thamani kwako.
Kwa sasa naweza nikasema hivyo kwa sababu nimempata mtu ambaye nampenda, ananipenda, namjali na kunijali.
Naweza kusema sawa, ila kaa ukijua wewe ni mwanamke ulioshika nafasi kubwa ya moyo wangu.
Hizo kauli tu.
Lakini elewa, hisia zangu zimefunga kwa ajili yako.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Funguo nilizonazo mimi haziwezi kwa sasa kufungua kufuli ulionayo. Nilikuwa naomba fanya yako.
Sawa, ila kaa ukijua nakupenda na nitaendelea kukupenda milele daima.
Kwa hapa tulikofikia, nilikuwa tu naomba hiyo kauli ya kusema kwamba unanipenda ungeachana nayo, kwa sababu haina maana upande wangu na haina tija upande wangu wala upande wako, bali utaendelea kujitesa tu na kujisumbua.
Na kuahidi sitoingia kwenye penzi lako na kukusumbua. Nitakuacha uishi na mtu wako kiamani na upendo wa dhati, ila ishi, kaa, jua ukielewa na kupenda.
Sitamani ningesikia neno nakupenda kwa sasa. Kwa maamuzi niliyochukua, nilikuwa naomba nafasi ambayo ulinipa mimi ungempa mtu mwingine, kwa sababu nafasi niliyokupa wewe amekaa mtu mwingine. Sitamani kuendelea kusikia kauli nakupenda kutoka katika kinywa chako kuniambia mimi.
Sawa, nakuacha uende uishi kwa amani,
Hayo pia.
ila utakumbuka kauli zangu. Sema jamangu, nilikuwa nawaza sana, ila hatimaye nimepata jibu.
Kuhusu jibu gani hilo?
Yule mwanamke ambaye unaye sasa ni shemeji yako.
Ndugu yangu, wewe si ndio mtoto wa mzee Mikole kwamba kuingia kwenye mapenzi nuksi? Sasa inakuwaje na wewe leo unasema upo katika mapenzi eti yule shemeji yangu? Inakuwaje?
Hapana, sio hivyo. Elewa, yule ndo mwanamke ambaye ameteka nafasi kubwa sana ya moyo wangu. Ni shemeji yako. Nakaa kutwa kucha na mwaza yeye. Hivyo nilikuwa naomba uachane naye. Kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali.
Sikiliza ndugu yangu, mimi moyo wangu ndio ushamchagua. Kwa kama unahitaji vita, niko tayari kupambana.
Let's go. Ain't nothing to it. Let's do it.
Da. Nikumbuka siku la kwanza eneo lilikuwa mkali sana. Yaani sitegemei kama leo hii tumekuwa wamoja. Tupo pamoja hapa.
Si kwa sababu nilikuwa sijakuzoea, nilijua tu watu wauni wauni basi.
Ah. Yaani ilikuwa changamoto, nilikufuatilia mara umeongea hili, mara umeongea hili.
Ni maelewano tuna makubaliano, mbona imewezekana?
Ila nikwambie kitu.
Niambie.
Mimi nilichokuwa nakiona bora kujificha jificha kwenye vichaka hivi sio vizuri. Bora tu nifike kwa wazee. Nijuane na wazazi wako na mengine yafuate.
Mbona mapema sana?
Unajua nikwambie kitu? Habari hizi za kukutana kutana vichakani ndio hivi siwezi.
Bwana, kwani maisha si ndio yale yale tu?
Ndiyo maisha yale yale.
Kwani tukikaa kama humu hatuenjoy?
Lakini sio vizuri. Sifurahi kivile.
Kwa nini?
Sio mwenyewe unaona mazingira kwenye mijani humu. Huu muda mwingine tunaondoka na upupu humu.
Basi mwenzako ndo napenda yani kama humu yani. Yani napenda hatari yani kuliko yani kukaa sijui ndani tu muda wote mpaka mtu unakuwa mwekundu, joto tupu. Ah, mimi sipendi ujue. Mimi napenda kama hivi yani.
Unajua nini mpaka nakwambia hivyo? Siku zote abiria chunga mzigo wako. Kwa hiyo unapoondokaga huko huwa na kawivu fulani, si unajua?
Na uenda wapi na wewe, acha hizo.
Sasa niache hizo vipi tena?
Kwa nikienda hata barabarani tu wewe tayari roho inakuuma.
Huko kuna wauza chipsi, kuna wauza maduka, vigenge. Nitakuja kuambia nitatoa 2000 hapa nitakuja kula roast la 10,000.
Siwezi nikafanya hivyo kwa sababu sina kupenda wewe. Siwezi nikatongoza na mwanaume mwingine nikamkubalia. Si unajua nilivyokuwa mgumu? Hey, siwezi.
Ah we. Kuna wengine wana vichenji. Mimi
Mimi siangalii vichenji. Naangalia nimekupenda vipi wewe. Hata kama ukiwa huna vichenji kwenye shida raha mimi napambana na wewe.
Na basi nitashukuru kama utakuwa hivyo.
Utashukuru, utaki ushukuru sasa hivi?
Lakini nitashukuru mpaka siku ile ambao nafunga ndoa na wewe.
Kwa hiyo sasa hivi hutaki unishukuru?
Nitashukuru, kwani nisishukuru? Nashukuru tupo pamoja kama hivi tunasherehekea mapenzi yetu.
Basi sawa. Ngoja kwanza niende nyumbani nikajaribu kwanza nianze mimi kwenda kuongea na wazazi. Sio tu mzazi hujampanga wala nini, kurupu tu unampelekea mtu, inakuwa haipendezi.
Kwani mbona unataka kutumia hivyo? Mimi nataka ni kibusara zaidi niwaambie wazazi wangu waende kwa wazazi wako wakakutana nao wakawaelekeze.
Sasa wewe huoni kama siku ambao wanakuja wazazi wako, wazazi wangu watakuwa wanashangaa huu ugeni wa nini? Kwanza mimi nikampange mzazi wangu, siku anayekuja mamako, anakuja babako, mama anachinja mikuku pale we. Wazazi wako wakija pale wana enjoy. Si unajua? Kwa hiyo wakija pale wapikiwe bamia kweli ah?
Unajua umeongea kitu hapo.
Hiyo pointi.
Umemzungumzia kuku ujue.
Yes, kwa sababu nakupenda, sio sikupendi wewe, tunapenda pamoja na familia yako yani.
Kitu cha kuku iko. Kitu cha kuku iko.
Na wewe uroho umezidi.